Kuna kamchezo fulani na kasikiaga kanatokea wizarani. Kuna wakurugenzi wenye magari ambao entitlement yenu ni kuwa na gari, kama ambavyo RMO una hadhi ya kuwa na gari. Inatokea mkurugenzi yeye hana ratiba, ila junior staff wake wanaenda safari, haruhusu hiyo gari itoke kwa sababu yeye anadhani bila yeye kuwemo kwenye ile gari matairi hayazunguki. Huo ni ushamba. Huo ni nini? Hizi mali ni za serikali. Siku ukijua kutofautisha mali ya serikali na wewe, havitakuumiza kichwa. Kama kuna afisa wako anatakiwa kwenda field, kuna gari lako Prado jipya V8 lako, na wewe huna ratiba nyingine, ukapanda gari ya kawaida, halafu vijana wakaenda wakafanya kazi, tukaongeza tija. Ile hali ya kuamini kwamba ni gari yangu ni ushamba. Hii ni gari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa wakati huo wewe umewekwa humo. Kwa wakati huo, narudia neno kwa wakati. Kwa maana gani? Inawezekana baada ya nusu saa usiwe wewe, akawemo mwingine, si ndio? Kwani unapungukiwa nini? Siku moja na wewe ukapanda basi la wafanyakazi ukiwa mkurugenzi. Lakini kuna watu, rafiki yangu, nikwambie, bila ile gari kwanza nataka akichungulia alione limepaki pale, na anataka kutoka, anampigia dereva, washa ndo anakuja, akute linaunguruma pale kutu kutu kutu. Ni ushamba tu. Na madereva mpewe fedha ya kuyasimamia ya magari, muende mkayasimamia ya magari, service, mafuta. Niliwahi kuambia wakati fulani nazindua magari ya GST. Wako wakurugenzi wengine hata hela ya mafuta anayo yeye. Mkurugenzi amekaa kwenye kiti anachungulia geji, anataka kubaki kitu. Nao ni nini? Ni ushamba. Mpe dereva ashike hela ya mafuta, ashike hela ya service. Wewe kazi yako ni kufikishwa unakotaka kwenda.